لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله معه ولا إله غيره، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Faya ikhwatul mu'minun, enyi ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani malengo na makusudio ya kuja katika dunia hii ni kuja kumwabudu, kumtii na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwa ni wenye kutekeleza amri za Allah, na ni wajibu wetu kuacha yale makatazo ambayo tumekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani tutakapofanya hivyo tutakuwa tayari ni sehemu miongoni mwa sehemu za kumcha Allah. Na miongoni mwa amri za Allah basi ni swala zima la swala. Kwa hiyo leo insha Allah kwa uwezo wa Allah tutazungumzia swala la sala, sala ambayo Allah ametuelekeza kwamba kwa njia mbalimbali, njia ambayo ni ya kututaka tusujudu ili tuoneshe kwamba sisi tunamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo swala la swala hili ni amri kutoka kwa Allah, na ili tuonyeshe kwamba tunamwabudu Allah basi ni lazima tusimamishe sala. Allah anasema kwenye Qur'an juu ya makusudio na madhumuni ya kuletwa sisi katika dunia hii, baada ya kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na anasema Allah, na hatukumuumba mwanadamu pamoja na majini, hatukuwaumba majini pamoja na binadamu isipokuwa wamwabudu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo makusudio ya kuumbwa majini pamoja na sisi binadamu ni kuja kumcha Allah, ni kuja kumwabudu Allah, na sio kuja kufanya mambo mengine ya starehe yakawa ndio hayo ndio basi, bali tuwe ni wenye kuitafuta dunia ili tuweze kukaa katika njia anayoiridhia Allah. Tuwe tunatafuta na tunafanya matumizi ya huku duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anaendelea kusema, ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kutoka kwao riziki, wa ma uridu an yut'imun, na wala sihitaji kutoka kwao kuwa wanilishe. Kwa hiyo Allah hahitaji kutoka kwetu riziki ya kumpa yeye, na wala hahitaji yeye kuwa na njaa anahitaji chakula, bali sisi ndio wahitaji. Sisi ndio ambao tunakwenda kutafuta fadhila za Allah. Haya yote tunayoyapata na kuyachuma, basi mwezeshaji na mtoaji ni Allah. Kama Allah hajataka we upate, basi huwezi kupata mpaka Allah apitishe kudra yake ya kwamba wewe upate. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huyo ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah anasema hahitaji riziki kutoka kwetu na wala hahitaji yeye kwa ana njaa, anahitaji kulishwa, bali njaa tunazo sisi. Lakini baada ya Allah kusha kutupa sisi riziki, ni wajibu wetu kwenda kumwabudu Allah, kwani hilo ndilo ambalo tumeletewa huku. Ndugu zangu Waislamu, Allah ameumba viumbe mbalimbali na kila kiumbe akamjalia wasaa wake wa namna ya kuishi. Lakini viumbe wote alivyoviumba, viumbe vyote alivyoviumba Allah vinamsujudia Allah, kuonesha kule kuwepo kwao, ile ihsani au malipo ya uwepo wao, basi wakarejesha fadhila kwa Allah kwa kuleta sijida, kwa kumsujudia Allah. Lakini sisi hatufahamu zile sijida wanazosujudu. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ard, basi hivi huoni ya kwamba vilivyoko mbinguni na ardhini vyote vinamsujudia Allah? Yaani kila unachokijua wewe au unachokisikia kilichoko mbinguni, wakiwemo malaika, na kila kilichoko kwenye ardhi, basi vinamsujudia Allah. Lakini sisi hatujui kwa sababu Allah ametupa mipaka ya ufahamu. Anasema Allah, wama utitum minal ilmi illa qalila, na ile elimu tunayokupeni basi ni chache sana, na katika elimu tunayokupeni basi ni machache. Mtu hatajiona na elimu kiasi gani. Kwa hiyo kuna mambo hatuwezi kuyajua kama hayo ambayo walikuwa wakifanya Nabii Suleiman na Nabii Daudi alayhi salam. Nabii Suleiman na Nabii Daudi wakizungumza na majini, walikuwa wakizungumza na ndege, lakini sisi hatuna uwezo huo, hatufahamu hayo. Kwa hiyo elimu ambayo Allah ametupa sisi basi ni elimu chache tu. Wama utitum minal ilmi illa qalila. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hatuyaoni na hatuyajui. Unasikia tu kuna majini, lakini jini hulioni. Kwa hiyo ufahamu tu unafahamu hapa pana kiumbe si wa kawaida. Kwa hiyo pana mambo ambayo hatuwezi kuyafahamu na kuyaona, elimu ya hayo hatunayo. Kwa hiyo Allah anatukumbusha ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo sisi hatuna elimu nayo, basi hayo mambo ndiyo yako hivyo. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardh, je, hivi hamuoni kwamba vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini vinamsujudia Allah? Washamsu walqamaru wan nujum. Allah akavitaja mahsusi sasa viumbe vingine, baadhi ya viumbe ikiwemo jua, mwezi na nyota. Washamsu walqamar wan nujum, hamuoni ya kwamba jua nalo linamsujudia Allah, mwezi nao unamsujudia Allah, nyota nazo zinamsujudia Allah. Sisi tukafika pahali tukawa wagumu na wazito kumsujudia Allah. Kwa hiyo Allah anatueleza hivyo kwamba kuna viumbe vyake mpaka akavitaja baadhi ya hivyo mahsus, kwamba na anavitaja ana malengo maalum. Kwa sababu kwa mfano watu walikuwa wakiabudia jua, kwa hiyo analitaja kwamba hilo jua ambalo watu wanalisujudia basi nalo pia linamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini na miti pia, mimea ambayo tunaiona nayo inamsujudia Allah. Wal jibal, na milima nayo inamsujudia Allah. Wadawab, lakini na wanyama unapowaona wanyama walioko maporini na majumbani, wote wanamsujudia Allah. Wakathirum minan nas, na wengi katika watu wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wako wengine wanakataa kumsujudia Allah, wanakataa kumwabudu Allah ambaye amewapa wao amana, au wamebeba wao kutoka kwa Allah amana ya kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akachukua ahadi ya kwamba huyu mwanadamu na jini ambaye atafanya ibada ya kuja kumsujudia Allah, basi yeye atapata malipo maalum ya kuingia kwenye janna. Hii ni kwa sababu huyu mwanadamu ameumbwa na matamanio, matamanio ambayo yanaweza kumfanya yeye asiingie katika kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah anasujudiwa na viumbe vyake wakiwemo wanadamu, wakiwemo ndio Waislamu pamoja lakini na viumbe vingine ambavyo ukiviangalia unaona kama vimetulia, lakini navyo vinakwenda hadi vikafika pahali vikamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ametuelekeza hivyo. Kwa hiyo tuna nini sisi wanadamu ambao tunashindwa na viumbe wengine? Tunashindwa na viumbe wengine kwamba sisi hatui ni wenye kumsujudia Allah. Allah amepanga utaratibu ya kwamba kwa siku Allah asujudiwe mara tano, yaani asubuhi, mchana, jioni, magharibi na wakati wa usiku sala ya Isha. Allah amepanga hivyo kwetu kuonyesha ihsani kwa Allah, malipo ya Allah kutujalia sisi, Kutuleta dunia, katika dunia hii na akatujalia riziki mbalimbali, akatujalia tuwe tukawa sisi ni wenye kuishi kwenye dunia hii. Kwa hiyo akatupangia utaratibu wa kumsujudia yeye Allah. Kwa hiyo leo baadhi ya watoto wetu au baadhi yetu tunamwabudu Allah kwa pale ambapo tunapata wasaa tu wa kumwabudu Allah. Unaweza ukamkuta mtu anachuma karafuu zake, basi swala ya dhuhuri ikampita mpaka akaingiliwa na alasiri. Yani pengine masafa ya maji ni makubwa, masafa alipo na alipo maji ni masafa marefu. Kwa hiyo anashindwa yeye kumsujudia Allah. Au mwingine anafanya kazi pengine kwenye huduma za kijamii, kwa sababu amezongwa sana na wateja, anahudumia wale wateja wake, swala ya dhuhuri ikampita hadi ikamuingilia alasiri, au karibu na alasiri ndio namkuta huyo ndo anakwenda kusali. Lakini kuna wengine hawasali hasa, wengine swala alfajiri wanasubiri kweupe jua linatoka. Ndugu zangu Waislamu, pale pana sala nyingine ya ishraq ndiyo ambayo tunatakiwa tusali. Ile sala alfajiri imeshatoka. Kwa hiyo tukisema tulale mpaka tutoke madenda, tuamke tulale tena, halafu tusubiri mpaka jua linatoka ndo tunakuja kumwabudu Allah, basi tuelewe ya kwamba ule muda wa sala tayari umeshatoka, kwa sababu Allah ameumba, ameuweka utaratibu wa sala kwa nyakati zake maalum. Kwa hiyo tujitahidini tuwe ni wenye kumsujudia Allah kwa kuzingatia nyakati za sala ambazo amezipanga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi nyakati utaratibu umetoka, umeasisiwa na Allah na ukafafanuliwa vizuri zaidi na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba sala alfajiri ni kabla ya kuchomoza kwa jua. Kwa hiyo tusisubiri muda wa mwisho ndio tuseme tuikimbilie sala alfajiri. Sala alasiri muda wake wa mwisho basi ni kuwepo kwa jua rangi ya manjano, na swala ya dhuhuri muda wake wa mwisho ni urefu wa mwili wako wewe utakaposimama kile kivuli chako, basi ndio mwisho wa muda wa sala ya dhuhuri, na hapo itakuwa imeshaingia asiri. Basi kwa swala ya dhuhuri hapo haipo tena, alasiri inakuwa ishaingia. Kwa hiyo hivyo hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatupangia muda wa magharibi, akatupangia muda wa swala ya Isha na muda wa mwisho wa sala ya Isha. Kwa hiyo tujitahidini tuwe ni wenye kumsujudia Allah, haki ya kumsujudia kama anavyotaka mwenyewe asujudiwe kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum, enyi mlioamini, ruk'u, rukuuni. Allah pia alisema katika aya nyingine, warka'u ma'ar raki'in, aliwaambia wale Mayahudi Bani Israil, warka'u ma'ar raki'in wa aqimu salah wa atu zakah warka'u ma'ar raki'in, msimamishe sala, mtoe zaka na murukuu pamoja na wenye kurukuu. Kwa hiyo agizo hili sio kwamba ni wao tu wana Israeli, bali ni sote sisi Waislamu ndio mahsusi ambayo tumeletewa hii Qur'an, ambayo imekusanya maelekezo yote kutoka katika vitabu mbalimbali. Kwa hiyo Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ruk'u, rukuuni. Kwa hiyo kurukuu ni katika sala. Kwenye sala kuna rukuu ndani yake, na ubora kurukuu basi ni kurukuu pamoja katika sala ya jamaa. Warka'u ma'a raki'in, na murukuu pamoja na wenye kurukuu. Kwa hiyo ni aula zaidi na sala ina fadhila zaidi mtu anapoisali katika jamaa. Umekosa jamaa ya mwanzo, basi anzisheni jamaa nyingine, kwa sababu itakuwa mmekosa fadhila za sala ya mwanzo ya jamaa, lakini nyinyi mtapata fadhila za jamaa za sala ambayo itakuja baadaye, tofauti na mtu kusali sala ya peke yake. Kwa hiyo wale ambao wanachelewa msikitini wakakuta tayari sala imeshasaliwa ya muda ambao wameifuata, basi kwao ni bora wakaanzisha sala nyingine, kwa sababu watazikosa zile daraja 27. Na zile daraja 27 Ni bora mtu kuzipata kuliko kusali peke yake. Ndugu zangu Waislamu, Allah ametuelekeza kwamba turukuu, wasjudu, lakini pia ametutaka tumsujudie Allah. Na sijida inapatikana kwenye nini? Ni kwenye sala. Waabudu rabbakum, na muabuduni Mola wenu. Kwa hiyo ibada ya kumwabudu Allah ziko nyingi. Hata kuondosha kitu ambacho kina madhara kwenye barabara ni ibada. Hata kutembelea wagonjwa basi ni ibada. Kwenda ukaunga ukoo ambao watu pengine wao ndio wanaungua au wanauvunja, wewe ukaenda ukajitahidi ukaunga, ni ibada. Unafanya hayo kwa ajili ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ibada ni mambo mengi sana ambayo hayo ni mambo ya kheri tunayoyafanya, lakini lengo ni kwa ajili ya matarajio ya kupata radhi na kupata malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waabudu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun, nafanyeni kheri. Kwa hiyo kuna ibada ambazo tunazizoea, ibada mahsusi ambazo zimewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada kwa mfano, ibada ya sala, ibada ya kutoa zaka, ibada ya kufunga Ramadhani, ibada ya kwenda hija. Lakini kuna mambo ya kheri ambayo wewe ukiyafanya itakuwa ni miongoni mwa ibada, lakini yamewekewa sehemu nyingine kuwa ni miongoni mwa kheri. Kwa hiyo kheri yoyote ambayo wewe utaifanya kwa ajili ya Allah, basi itakuwa umejitangulizia mwenyewe kheri hiyo mbele ya Allah. Allah anasema waf'alul khaira la'allakum tuflihun, nafanyeni mambo ya kheri ili mpate kufaulu. Kwa hiyo Allah ametutaka kila kwenye kheri. Umesikia pahali pana mawaidha, basi kimbilia. Una redio yako, televisheni yako, simu yako, fungua mawaidha, ni kheri kwako. Huenda ukafaulu juu ya hayo ambayo unayafanya. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, baadhi yetu ndio tunachukua simu zetu tunaangalia mambo ya batili yaliyokuwa hayafai. Hii vikweli hii itakuwa kheri ndugu zangu Waislamu? Hivi sisi tutaweza kufanikiwa? Mtu muda wote amezama na simu kwa kuangalia mapicha yaliyokuwa hayafai. Watu wamezama kwenye mipira tu. Watu wengine wamezama kwenye wizi tu. Yaani kila mmoja amezama na jambo lake la maasi. Ndugu zangu Waislamu, namna hiyo itakuwa hatujafanya kheri. Bali kheri ni mambo ambayo we mwenyewe unajua kwamba hili ninalolifanya basi natarajia Allah atanilipa, kwa sababu hili jambo ni zuri. Kwa uzuri wa jambo ninalolifanya basi natumai ya kwamba Allah atanilipa. Kwa hiyo tujitahidini kuwa ni miongoni mwa watu ambao tunafanya hizo kheri. Tunamwomba Allah atujalie na sisi kuwa miongoni mwa wenye kufanya ibada ya kumsujudia Allah pamoja na ibada nyingine. Tunamwomba Allah atusamehe madhambi yetu na atuzidishie takwa na uchamungu juu yake. Enyi ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini sana kuwa na sisi ni wenye kumwabudu na kumcha Allah. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Allah anasema ya kwamba tumche yeye Allah na iangalie nafsi imechuma nini kwa ajili ya kesho. Maandalizi ya safari ya kesho basi ni kujitahidi kumwabudu Allah. Mtu ajiangalie yeye tangu asubuhi anapoamka mpaka anapolala, amemwabudu Allah kwa namna gani na kwa kiasi gani. Kwa kiasi gani ametekeleza uwajibu wake ambao ametakiwa autekeleze. Kwa hiyo kila mmoja wetu ni wajibu wake kuangalia, je, yeye ikitokezea amekufa amefariki, jambo gani ambalo amelitanguliza mbele ya Allah kwamba huenda rehma za Allah kwake zikashuka. Maana sisi sote hakuna aliye na yakini ya kuwa au hakika kwamba ataingia kwenye pepo. Hii ije baada ya watu kufanya juhudi zao. Baada ya kushakufanya zile juhudi, sasa tunaangalia rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah atujalie tuwe na istikama katika zile ibada za kumwabudu Allah hadi pale ambapo atakapotutoa roho zetu.
Lakini istikama itapatikana vipi ikiwa watu hawako kwenye ibada ya kumwabudu Allah? Kwa hiyo tujitahidini kuiangalia hii akhira ambayo inakuja huku mbele. Zile ibada ambazo tunazozifanya, basi mtu atarajia kwamba kuna siku atakwenda kukutana na Allah. Sasa mtu amefika pahali akafa, ana gepu kubwa sana la ibada yeye hajafanya. Alitakiwa amsujudie Allah, alitakiwa yeye asali, hakusali zile sala inavyotakiwa kuzisali. Itakuwaje ndugu zangu Waislamu? Na leo tumefikia pahali hali ni ngumu na mbaya. Kuna wengine msikiti wanauona kama kituo cha gereza. Maana tukisema kituo cha polisi watu wamekizoea. Kuna wengine waweza wakaenda kule wana laini zao, ile laini imepotea akaenda kituo cha polisi. Lakini kituo cha gereza watu wanakiogopa. Sasa watu wanaogopa msikiti utafikiri wanaona watakwenda ingia kwenye gereza, tena gereza lenyewe la dunia. Lakini anayeogopa msikiti akafanya msikiti ni kituo cha gereza, basi ajue ya kwamba kuna gereza kubwa la Allah ambalo sisi hatuliwezi. Kama tumeufanya msikiti ni gereza, basi wajue wale walioufanya msikiti ni kituo cha gereza. Kuna gereza la Allah ambalo hilo ni kwenye moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah asitujalie kuingia kwenye huo moto. Kwa hiyo haya yanapatikana kwa watu ambao hawasali. Ndugu zangu Waislamu, Allah ameeleza kwenye zile aya ambazo nimezitanguliza hapo nyuma, watu watakuweko kwenye pepo, wataletewa kama skrini ya kuwaona watu ambao wako kwenye moto. Yaani hizi neema ambazo tunajaliwa huku duniani, basi huko akhera ndio ziko vizuri zaidi. Yaani kama kuna watu wanasema sijui kuna 4G, 6G, 4G na 10G, basi huko ni zaidi ya zote G unazozijua wewe. Manake mitandao ambayo iko kwa akhera ni mikubwa zaidi. Kwa hiyo haya ambayo tunaletewa duniani ni mfano tu wa maisha ya akhera. Kwa hiyo watu ambao wako peponi watakuja kuwauliza walioko motoni. Allah atawaletea na kuonesha zile sura zao. Fi jannatin yatasaalun anil mujrimin. Kwanza watakuwa wanaulizana wenye wao, watakuwa wanaulizana juu ya wao watu waovu. Halafu atawatupia sasa maswali na kuwauliza, ma salakakum fi saqar, nini kilichokufanyeni nyinyi mkaingia kwenye huo moto? Qalu lam nakum minal musallin, watasema sisi hatukuwa ni wenye kuswali. Yani wenye wao watasema na kukiri ya kwamba ukifika muda wa sala sisi hayo hatukuwa ni wenye kujishughulisha na sala. Na haya yanapatikana ndugu zangu Waislamu kwa makafiri ambao si Waislamu, lakini na wale ambao ni Waislamu ni hatari iliyoje kuingia kwenye huu moto, kwa sababu hayo majibu yatakayotoka ni hao ambao hawasali. Na Allah ametutaka ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu pamoja na watu wenu kutokana na moto. Ndugu zangu Waislamu, moto ambao waquduha an-nas wal hijara, kuni zake ni watu pamoja na mawe. Waquduha an-nas wal hijara, watu na mawe ndio kuni za huo moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah asikujalie kuingia kwenye huo moto wa Jahannam. Kwa hiyo swali litaulizwa kuulizwa watu hao wa motoni, na watajibu ya kwamba wao hawakuwa ni wenye kusali, walam naku nut'imul miskin, na wala hatukuwa ni wenye kulisha maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, na tulikuwa sisi ni wenye kuzama kwenye kupiga porojo pamoja na wenye kuzamia porojo hilo. Nakhudhu ili hasa ni maporojo. Fadharuhum yakhudhu wa yal'abu, waache wapige porojo na wacheze. Hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, mpaka wafikie hiyo siku ambayo wameahidiwa. Kwa hiyo Allah anaelezea hao watu watakiri wenye wao ya kwamba wao walikuwa wakipiga maporojo, hawasali. Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin, na tukiambiwa masuala ya kutoa kwa ajili ya Allah hatutoi, yani ni wagumu mabahili. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, lakini sisi tulikuwa tukipiga porojo, kusema uongo na kuchekesha watu pamoja na waliokuwa wakipiga maporojo. Hiyo ndiyo kazi yao hawa watu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo malipo atakayoyapata watu ambao hawakuwa ni wenye kusali.
Mtu anasali na sala akawa anapuuza puuza, basi ameambiwa ole wake. Lakini aliyekuwa hasali malipo yake ni haya. Ndugu zangu Waislamu, leo watu badala ya kuwahimiza waje misikitini tukasali nao, tutasubiria wafe tuwalete misikitini tuwasalie. Ndugu zangu Waislamu, mwenyewe hakutaka kusali hata tukamsalia. Lakini hata tukamsalia, ikiwa mwenyewe hakutaka kusali, anagepu tangu la baleghe yake mpaka akafika pengine miaka 40 au 60, hajawahi kusali, au alisali kwa kuonesha watu tu kwamba basi na mimi nasali, basi siku mbili tatu akawacha. Maana wote wataingia hapa, pengine mtu anasali lakini anataka aonekane. Ana maasi tele anayoyafanya, anayajua Allah, lakini mbele za watu anataka ajidhihirishe yeye mwema. Kwa hiyo huyu naye kundi lake ni hili, ni moja la waliokuwa hawasali. Anatudanganya tu. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum, wanajidanganya nafsi zao tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wanafiki Allah amewaeleza mpaka kafika hatua ya kwamba ya kusema wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, na wala msimsalie mtu mnafiki anayejulikana unafiki wake, kazama kwenye maasi, maovu, machafu, msikitini haonekani, ulevi, wizi, liwati, uzinifu na kila maasi unayojua wewe, basi yeye yumo. Alafu siku mtu amekufa, tunamleta humu msikitini mtu mchafu, hafai kumleta msikitini, hatohariki kwa sababu mwenyewe hakutoharika, hakujitoharisha. Kwa hiyo tutakuwa tuna sawa sawa na vijana wanasema au watu wanasema kutwanga maji kwenye kinu, hata tumswalie watapoteza nguvu na muda bure tu, lakini haina maslahi kwake. Hakumjua Allah alipokuwa mzima na afya, akiwachezea shere Waislamu. Kwa hiyo mtu wa namna kama hii, Allah anasema istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfir Allahu lahum, hata mumuombe msamaha msimuombe, hata kama ni mara 70, Allah hawasamehi watu wa namna kama hii. Dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasuli, kwa sababu wamemkufuru Allah, ama zile amri za Allah wamezikufuru, wamezikataa. Mtu anaambiwa tusali, wewe nenda bana, tutakwenda onana peponi huko. Wewe kama ni pepo utakwenda ingia peponi, mimi motoni, wewe motoni. Yani yeye ashajisabilia kwenye moto. Ndio baadhi ya watu majibu yao hayo. Kwa hiyo Allah anasema hata waombewe kwa sababu wamemkufuru Allah na mtume wake. Wakafa hali ya kuwa ni mafasiki. Kwa hiyo tujitahidini. Yani ufasiki ni uovu na machafu. Mtu amezama na maovu na machafu. Sala yake haimtoharishi, kama anasali basi haimtoharishi na maovu na machafu. Danganya danganya watu tu. Yani huu ni unafiki. Kinje unamwona mtu mwema mzuri, lakini kiundani mwizi yeye. Ukisikia pahali pameibiwa ng'ombe basi yeye yumo. Watu kwenye wizi wa mikarafuu yumo. Uharibifu kukata mikarafuu yumo. Uzinifu na yeye yumo. Yani kila maasi unayoyasikia yeye yumo. Alafu anatarajia eti naye afe aingie peponi kwa sababu ya kusali sala anazowadanganya watu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. Atusamehe madhambi yetu, lakini pia atukubalie hizi amali zetu njema tunazozifanya zikiwemo ibada ya kumsujudia Allah ya kusali. Tunamwomba Allah atujalie ilmu na hikma na atujalie vizazi vyetu visimame na dini ya Allah. Tunamwomba Allah atupe wepesi na atupe nguvu ya kuweza kuwalea watoto wetu katika malezi anayoyaridhia Allah. Tunamwomba Allah atujalie amani katika nchi yetu. Tunamwomba Allah atujalie utulivu na neema na baraka katika nchi yetu, na tujalie viongozi ambao watakaosimamia dini yako. Ya Allah, tunakuomba utujalie viongozi ambao watasimamisha uadilifu na haki. Kila mwenye haki katika nchi hii basi apate haki yake. Ya Allah, tunakuomba utuhifadhi na shari za maadui wa ndani na nje ya nchi. Ya Allah, tunakuomba uhifadhi ardhi yetu kutokana na shari za makafiri. Ya Allah, tunakuomba uwanusuru ndugu zetu ambao wako katika nchi ya Palestini. Nchi ya Palestina ambao wanapata shida na tabu kutokana na hali wanayokabiliwa au wanayofanyiwa na Mayahudi.